Zaidi ya waandamanaji 22 wamekamatwa hii leo katika mtaa wa Githurai 45 baada ya kutatiza shughuli za usafiri kwenye barabara kuu ya Thika. Kwa zaidi ya saa 6, vijana walikabiliana na polisi waliofika kushika doria wakiwavamia kwa mawe, huku polisi wakitumia vitoa machozi kuwakabili. Sasa nampisha mwanahabari wetu Gatete Njoroge asimulie mengi baada ya kukita kambi katika mtaa huo mchana kutwa.
Kutoka saa 2 asubuhi, mtaa wa Githurai 45 uligeuzwa uwanja wa makabiliano, polisi wakitumia vitoa machozi huku vijana wakirusha mawe kutoka juu ya barabara kuu ya Thika kwenye steni na soko. Anga liligeuzwa na moshi wa vitoa machozi, na hali ilipowazidi, polisi walitumia malori ya maji ya gesi ya kutoa machozi kuwafurusha vijana ambao kwa siku 2 sasa walisitisha usafiri, huku baadhi yao wakiwapora Wakenya na kuharibu mali. Operesheni iliyowahusisha maafisa waliovalia sare rasmi na wengine waliovalia nguo zisizo rasmi zilielekezwa ndani ya mtaa huo.
Mimi ni wale watu ambao wangetaka hii mgomo isimame, kwa sababu jambo kubwa ambalo limeweza kuathiri Wanakenya na Wanagithurai kwamba watoto hawana ajira. Kwa sababu ya kosa ajira, most of us watu wanafanya hand to mouth. Sisi tungependa serikali na viongozi wa magari wasimamishe mgomo.
Makabiliano yakiendelea chini, usafiri ulirejelea katika barabara kuu ambayo kwa siku 2 sasa ilikuwa haipitiki, vijana wakiweka vizuizi barabarani, huku baadhi wakitoza ada isiyo halali kwa yeyote aliyetaka kupita. Ni hapa ndipo mtu mmoja alipoteza gari lake baada ya kundi la wahuni kuliteketeza Jumatatu. Maafisa wa DCI wakisema wanawasaka washukiwa watano walionaswa kwenye kamera ambao huenda walihusika na uhalifu huo. Wakikaribisha uamuzi wa kusitisha mgomo kwa siku 7, wakazi wa Githurai 45 ambao wameshuhudia hali tete kwa siku 2 sasa, wanataka serikali kufanya hima na kushughulikia swala la mafuta ya bei ya juu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Githurai 45, kaunti ya Kiambu.